Habari, niko hapa na katibu tawala wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Abdul Muhate, yeye pamoja na mwenyekiti wa wenyeviti wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana wenyeviti wa serikali za mitaa. Leo tumefanya kikao kazi ambacho kimekuwa kina mada kama tatu au nne kati ya ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na watendaji wetu katika ngazi ya kata na mitaa. Mtakumbuka kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam una mitaa 564 na una kata zisizopungua 102. Tumekuwa na wenyeviti pamoja na watendaji wa kata kwa agenda kubwa kadhaa. Ya kwanza, kwa kushirikiana na Mamlaka Mapato Tanzania watapata semina fupi inayohusu role yao au nafasi yao katika kusaidia mamlaka hii kukusanya mapato kwa wananchi na wafanyabiashara. Na kama mnavyofahamu, mapato ndio imekuwa ni nguzo kuu inayomsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza miradi ya wananchi ili tupate ile concept inayoitwa development of the people for the people by the people. Lakini jambo la pili tumezungumzia kuhusiana na masuala ya nafasi ya mwenyekiti pamoja na serikali yake ya mtaa kuhusu concept au dhana ya ulinzi na usalama. Mtakumbuka kwamba tunapozungumzia jambo hili, mkoa wetu wa Dar es Salaam kumekuwa kuna vimatukio vidogo vidogo vya kati na vikubwa ambavyo vimeendelea kudhibitiwa na jeshi la polisi na vyombo vingine vyote vya dola, na hasa vile vimatendo vinavyochafua na kuleta doa ya masuala ya amani katika mkoa wetu. Kikubwa ambacho tumekizungumzia na ambacho atapata semina zaidi ni kuhusu role au nafasi yao kuhakikisha wanaendelea kusaidia vyombo vya dola kuendelea kulinda na kutetea amani ya watu wetu pamoja na kulinda raia wetu katika mitaa wanayoiongoza. Wanatambua kwamba hilo ni jukumu kubwa kama walinzi na kama wenye viti wa kamati za usalama za mitaa yao, wao na serikali zao zote kwa ujumla. Kwa tumekuwa pia na Sakab Mlilo, kiongozi wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambaye pia ameweza kubrief kidogo kuhusiana na jambo hili muhimu sana. Lakini jambo la tatu tumezungumzia kuhusu wao na nafasi yao kama watumishi wa umma, kwa maana watendaji wa mitaa pamoja na wenye viti pamoja na wote hao wameomba kazi ama ya kuajiriwa na wananchi ama kuajiriwa na serikali kwa ujumla wake. Mtakumbuka kwamba wenye viti wamepigiwa kura, lakini watendaji wa serikali za mitaa wanaajiriwa kama watumishi wa umma, kwa maana public servants. Semina hii fupi sana ataitoa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, namna ambavyo watendaji hawa wanapaswa kuwa, yeye anapaswa kuwa katika mnyororo mzima wa hierarchy ambayo ndio mnyororo mkubwa wa mawasiliano katika taifa letu. Katika kufanya hivyo, tunawakumbusha wajibu huko kwenye mitaa yao. Yapo mambo mengi ambayo yanaweza kupoteza na kufifisha ile codes ya wao kuwa watumishi wa umma, kwa maana huwa kuna codes to be called public servant, na kwa mantiki hiyo wao kama watumishi wataalamu, kwa maana public servants as a technocrats, maana yake ni kwamba wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha wanawasaidia wenye viti wa serikali za mitaa kuweza kufanya mambo ya wananchi. Lakini jambo la nne ambalo tumelizungumzia ni kuhusiana na hotuba aliyotoa Mheshimiwa Rais akiwa pale Dodoma katika wakati alipokuwa akiwaapisha baadhi ya viongozi. Alitaja mambo makuu manne kwa wakuu wa mikoa. La kwanza, umuhimu wa kulinda amani. Jambo la pili, umuhimu wa kuhakikisha tunakusanya mapato. Jambo la tatu, umuhimu wa kusimamia miradi ya maendeleo. Na jambo la nne, kushuka kwa wananchi kusikiliza kero zao. Concept hii na dhana hizi na hoja hizi nne za Mheshimiwa Rais ndizo hizo pia imekuwa kama agenda namba 4 ambayo tumewaeleza watendaji wa mitaa kuhusiana zaidi kushuka kwa wananchi kuweza kuwa watumishi wa umma na watumwa wa wananchi na si kuwa madalali wa wananchi kwa matatizo yao. Nikisema madalali, maana yake wapo baadhi ya viongozi ambao akishajua una tatizo anaweza kuanza conspire na adui ili azunguke na kupata fedha kutumia tatizo ulilomwambia. Kwa tumewaasa wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji kwenda kuwa watumwa halisi wa wananchi wanaorejesha nuru na furaha kwa wananchi na sio jambo la kwenda kuwa madalali wa matatizo ya Watanzania. Na jambo la mwisho ambalo tumelisisitiza ni kwamba mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa serikali kuu, kuchagua madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na sasa Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama vingine vipo kwenye mchakato wa kura za maoni kuwapata wagombea wanaoweza kupendekezwa kupeperusha bendera za vyama vyao, kwa maana ya intra-party nomination kwenda kwenye inter-party competitions. Na kwa mantiki hiyo tumewaelekeza wasimame katikati, wala wasiwe kwenye mifuko ya watu, jambo linaloweza kupelekea kupasuka kwa amani iliyokwisha jengwa katika mitaa yao. Na mwisho watambue jukumu lao tunapoelekea kwenye uchaguzi wa kulinda amani katika maeneo yetu. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunamsaidia mwananchi na mpiga kura nyakati za kura zitakapotimia kwenda kupiga kura bila vitisho vya mtu yoyote. Tukisema uchaguzi ulikuwa wa huru na haki, tunachokiangalia free and fair election. Indicator mojawapo ni kwamba je, wapiga kura walijitokeza kwa wingi, ndio au hapana? Je, wapiga kura kulikuwa kuna vitisho vya aina yoyote vilivyopelekea kutojitokeza kupiga kura? Kama jibu ni ndio, maana yake uchaguzi huo utakuwa hauko huru na haki, kwa sababu wapiga kura walikuwa na vitisho vya kutokwenda kupiga kura. Tulichokizungumzia ni wao kusimama katikati kuhakikisha wote wana exercise jukumu lao la kikatiba, la kisheria, la kuhakikisha wanawapata viongozi au tunachagua viongozi kwa mujibu wa sheria zetu, ili mwisho wa siku taifa letu liendelee kujengwa katika misingi ya haki, misingi ya utu, misingi ya uwazi, misingi ya demokrasia kama moja ya elements za good governance ama utawala bora. Mwisho kabisa, tunaomba ninyi waandishi wa habari mkaendelee kusisitiza Watanzania wote kwamba taifa linajiandaa kwenda kwenye uchaguzi, na itakapofika Oktoba watu wote waliojiandikisha watumie nafasi hiyo kwenda kuchagua viongozi ambao wataona wanafaa kuweza kupeperusha maono yao, kwa maana demands of our people to be aggregated by those who elected, kwa maana mambo yote ya wananchi yaweze kutekelezwa na wale wanaodhaniwa watakuwa wamechaguliwa. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema haya, nawashukuruni na asanteni sana.